Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Mheshimiwa Alex Ngai, tumekuja hapa jijini Mbeya kwa ajili ya kuja kushuhudia mchezo wenu mwingine, mchezo wa pili katika ligi kuu msimu mpya 24-25, Young Africa dhidi ya Ken Gold. Nyinyi ni wageni hapa, vipi hali ya hewa na maandalizi mazima ya kuhakikisha kwamba ushindi mnarudi nao kule Dar es Salaam upoje?
Ala, kwanza sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumefika salama. Timu ilifika jana mida saa 11 12 jioni. Tumefikia hotelini safi kabisa kama kawaida ya Young African. Tuko vizuri, tunamshukuru tumeamshwa salama leo. Katika squad yote tuliyokuja nayo hakuna mtu hata mmoja ambaye ana matatizo. Tunashukuru kwa hilo. Na mpaka sasa hivi maandalizi yanaendelea, tuko kwenye mazoezi ya mwisho kwa ajili ya mechi ya kesho dhidi ya Ken Gold. Tunapiga nao hapa kesho. Inshallah Mungu akipenda basi naamini tutapata matokeo mazuri tu ya point tatu muhimu na kuendelea kulisaka taji letu la Ligi Kuu Tanzania Bara.
Nyinyi mnatetea taji lenu. Ken Gold hajapata ushindi wowote. Unaona utakuwa ni mchezo wa namna gani hapo kesho?
Hautakuwa mchezo mwepesi kwa sababu Ken Gold nao wako kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, na tunapoanza ligi hata wao wenyewe nao wanakuwa na nafasi ya kutoa ubingwa, ila baadaye tunakuja kuanza kupishana, kuachiana magepu kutokana na ubora wa vikosi vya timu zote zinazoshiriki Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwa hiyo sisi tunaichukulia mechi kwa uzito zaidi, tunawaheshimu Ken Gold sababu ni timu ambayo inashiriki Ligi Kuu Tanzania Bara. Lakini naamini pamoja na hayo yote, ila Young African bado itaendelea kuwa Young African sababu ya quality tulio nayo wachezaji wetu. Mwisho wa siku naamini itaamua na tutapata matokeo mazuri.
Mara zote tumeweza kukuona sura yako pale ambapo Yanga ipo na wewe upo. Huu pengine ni ubora wa kikosi ama ni uhakika wa matokeo ambao unakupa nguvu na wewe kuwepo sehemu ya timu inapofika?
Mimi ni Yanga. Yaani mimi ni Yanga kweli kweli. Ukiacha tu kuwa kiongozi wa Yanga, lakini mimi ni mpenzi na shabiki wa Yanga. Kwa hiyo na haya mambo mimi sijaanza leo, nimeanza siku nyingi sana. Ila cha msingi tu support kubwa ambayo tunayoitoa kama viongozi ni kwa sababu tunajaribu kutimiza majukumu yetu kwenye kikosi chetu na tunaweka mkazo zaidi kwa sababu tunavyoonekana pale kwa wachezaji na nini, unaona na wao wenyewe na inawatia nguvu sababu kuona kabisa kwamba viongozi wao wanaunga mkono kwa 100%.
Tukizungumzia jiji la Mbeya, pengine tukasema jiji ambalo lilikuwa halina historia nzuri zaidi msimu uliopita wa ligi kuu kwenu Young Africa, mlipoteza hapa baadhi ya mchezo na moja ya timu ambayo inatokea hapa. Hii ni safari nyingine mnarudi, uhakika upo?
Kama nilivyokuambia sisi mechi hiyo tunaichukulia kwa uzito mkubwa kwa sababu Ken Gold tunawaheshimu, lakini inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu naamini tutapata matokeo. Tutapata matokeo kabisa bila wasiwasi kwa sababu tuna kikosi kizuri sana.
Kuna baadhi ya maoni ambao wanasema wachezaji wa timu kubwa hasa Young Africa ambao wenye viwango vikubwa kuja kwenye viwanja kama hivyo mikoani kunakuwa na ubutu wa kupata matokeo.
Hawa wachezaji wanacheza kwenye mechi kwenye viwanja vingi vingi tu vya tofauti. Wachezaji wa Kiafrika wote mimi naamini hivi viwanja wanavipitia. Wanacheza kwenye viwanja vizuri na wanacheza kwenye viwanja vibaya kwa sababu ndio maisha yetu Afrika jinsi yalivyo. Kwa hiyo mimi niwaambie wapenzi na wanachama wa Yanga wasio na wasiwasi, wajitokeze kwa wingi wa mikoa ya jirani ambayo ya nyanda za juu huku kusini, wajitokeze kwa wingi kesho kuja kuisupport timu yao. Watapata burudani ya kutosha na timu itaondoka na ushindi.
Misimu mitatu ambayo Yanga mmepata mafanikio, viongozi mmekuwa mstari wa mbele sana. Hii ndio plani yenu, na hususan 90% ya viongozi wa Yanga kipindi hichi ni vijana.
Ni kitu ambacho tumejiwekea kama viongozi, tumekubaliana. Ndio maana unakuta sometimes timu inapocheza basi kunakuwa na viongozi watatu wanne wamepungua labda wawili, sababu ni kila mmoja ni kwamba tunajitahidi kutimiza majukumu yetu, sababu tunataka tuwe karibu zaidi na timu, na kuna mipango ambayo tumejiwekea, mipango mifupi, ya kati na mirefu. Kwa sasa hivi mpango mfupi na wakati tumeshamaliza, sasa hivi tuna mipango mirefu zaidi ya klabu yetu ili iendelee kubaki kwenye eneo lake lile lile la juu la siku zote. Kwa hiyo hii wala isikusumbue, ni moja kati ya mikakati yetu ya uongozi ndani ya Young Africa.
Mchezo uliopita mtu alikoga 6 katika mchezo wa kimataifa na michezo mingine yote. Mna michezo miwili ya kimataifa, idadi kubwa ya magoli. Mna mchezo mmoja wa ligi lakini mmeshinda. Pengine hapa tutegemee mkisimika mnara wa 5G kama kawaida yetu tulivyozoea na Yanga.
Inategemea na jinsi utakavyokuja na ndivyo utakavyopokelewa. Kwa hiyo wakiingia vibaya mzigo utawakuta, lakini la cha msingi tu points tatu sisi ndio tunazozihitaji. Idadi ya magoli inakuja kutokana na hali ya mchezo wenyewe itakavyotokea.
Wameomba hadi ushauri mtandaoni kwa wale ambao wamewahi kukutana nao.
Wengine wana tips wamezipata.
Wale wazuri wasikudanganye, wazuri wale, na sisi tunawachukulia kwa userious kabisa, tutapambana nao.
Sawa, shukrani sana.
Asante sana.
Aviator, rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.